Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nina mafundisho ya Mungu ambayo Roho Mtakatifu kaniongoza leo nikufundishe. Leo tunaenda kuangalia mambo 6 tu ndo Mungu kakuagiza uyafanye maisha yako yote hapa duniani ili uweze kuona ufalme wa mbinguni na uwe mtakatifu, na lakini mbali na hayo ili uweze kufanikiwa hapa duniani. Cha kwanza, mtiini Mungu na mpinge shetani naye atakukimbia. Ameagiza mtiini Mungu na umpinge shetani naye atakukimbia. Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili anakwambiaje? Mkaribie Mungu naye awakaribie. Kwa unapomkaribia Mungu naye anakukaribia. Utamkaribiaje Mungu? Kwa kufanya haya. Ukisoma Yakobo 4:8 anakwambiaje? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, cha kwanza anasema, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa Mungu hataki uwe na nia mbili, mara mweupe mara mweusi, mara upo kwa Mungu mara upo kwa shetani, yani hueleweki. Lakini pia Mungu anataka usafishe mikono yako, uwe mtakatifu, uache mambo yasiyofaa ili aanze kukubariki. Hiyo ni Yakobo 4:8. Lakini tatu anasema ombolezeni na kuhuzunika, na ikiwezekana ulie. Kwa sababu anasema hivyo kwa nini? Kwa sababu anasemaje? Kicheko chako kiwe maombolezo na furaha yako iwe ni hamu ya kumwona Bwana. Ukisoma Yakobo 4:9, nasoma kwa jina Yesu Kristo, anasemaje? Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza na furaha yenu kuwa hamu. Yaani unapokuwa unaomboleza mbele ya Mungu, kwa sababu majanga yanayotokea duniani mengi, matatizo yanayotokea kwenye maisha yetu ni mengi. Kwa hiyo lazima unapoomboleza mbele za Mungu, ina maana unamuita aanze kuona kwamba wewe ni mtu ambaye sasa unamhitaji na unahitaji msaada wake. Lakini pia furaha ya maisha yako iwe ni hamu kwake Mungu. Lakini ukiwa unafurahia mambo mengine ya kidunia bila kumweka Mungu na hamu ya Mungu ndani yake, ina maana hiyo furaha itageuzwa kilio. Lakini nne anakuambiaje? Jidhiri. Ina maana anataka ujishushe mbele za Mungu, kwa sababu anasemaje? Anayejishusha mbele za Mungu atakuzwa. Ukisoma Yakobo 4:10 anakwambiaje? Anasema jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Ili uweze kukuzwa lazima uwe tayari kujishusha mbele za Mungu, uwe tayari kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, uwe tayari kupiga magoti na kumsujudia yeye na kumtegemea yeye na kumuinua yeye na kuona kwamba msaada wako hapa duniani bila yeye hauwezi jambo lolote, kwa sababu maandiko yanasema katika yeye unayaweza mambo yote, kwa sababu yeye ndiye anayekutia nguvu. Lakini kitu cha tano ambacho ameagiza ukifanye ni usimsingizie ndugu au usihukumu mtu yeyote hapa duniani. Hukumu ni ya Bwana tu. Ukisoma Yakobo 4:11 anakwambiaje? Ndugu, msisingiziane. Asimsingizie ndugu yake au kumhukumu ndugu yake. Kuisingizia sheria na kuihukumu sheria, lakini ukihukumu sheria huwi mtenda sheria, bali umekuwa hakimu. Lakini mwisho anasema hukumu ni kwa Bwana tu. Ukisoma Yakobo sura ya 4 mstari wa 12, anasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje? Mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Huyu nani wewe uhukumie mtu mwingine? Nataka niwaambie mtu wa Mungu, hichi kitu hatui serious. Lazima tufikie hatua tuwe serious. Unapoomba maombi yako kwa kuwahukumu watu, kuwaombea maadui vibaya wafe, utakufa wewe. Lazima ifikie hatua ujue kanuni na mipango na ahadi na mipango ya Mungu juu ya maisha yako. Amekuagiza ufanye nini na wewe unafanya nini? Unapofanya kitu chochote kwa sababu ya tamaa yako, hicho kitu kitakuathiri. Ndio maana Mungu anasema unaomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya, mnaomba kwa ajili ya kutimiza haja zako za mwili.
Ndio maana Mungu anakuwa anahitaji sasa tufikie hatua tuamini kwamba yeye ndiye muweza na anaweza kutupa kitu chochote. Ndio maana ukisoma Yakobo 4:3 anakuambiaje, hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili muvitumie kwa tamaa zenu. Tamaa yako ni ipi? Unataka mtu afe kwa sababu ya tamaa yako ya kimwili? Unaombea majirani zako, wafanyabiashara wenzako, maadui zako, watu wanaokuzunguka mabaya, ili wao wakose wewe upate. Unaenda kuomba kazi, wewe uko tayari wenzako mnenee vibaya, umchonganishe. Sasa hayo yote usifikiri unafanya kwa kazi, ni kazi ya Mungu. Hiyo ni kazi ya shetani ambayo itakuangusha wewe mwenyewe. Lakini ukimtanguliza Mungu, nakupa uhakika hata viwepo vita vipi vinakulenga, haviwezi vikafanikiwa juu yako. Ndio maana ukifuatilia Daudi ameandika zaburi hizo zote, lakini ukifuatilia maisha yake ni rais wa nchi, ni mfalme, lakini Mungu amempa neema ya kuweza kujua kwamba kupitia kumweka Mungu karibu, kujishusha mbele za Bwana, kumchezea Mungu bila hata kujali nguo zidondoke, lakini amchezee Mungu, atainuliwa. Kwa yeye ajidhirie, ajishushaye mbele za Mungu, ajifanyie mnyenyekevu, atainuliwa na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Na mimi leo maombi yangu kwa Mungu kwamba leo akuinue, akufanikishe, akustawishe, uanze kujinyenyekeza mbele za Bwana ili akakuinue na kukufanikisha kila mahali. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana kuliko kitu chochote, lakini Mungu anawapenda kuliko jambo lolote na jambo lolote na kitu chochote duniani na mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.